Tunamsikia Yesu leo tarehe 18 hii mwezi wa 11, siku ya Ijumaa, ameingia hekaluni na alipofika pale anawatoa watu ambao walikuwa wakifanya biashara katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na anasema kwamba imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Miili yetu hii imegawanyika katika sehemu tatu. Na kama pia ilivyokuwa hekalu kipindi hicho ilikuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Nianze kwanza na hekalu. Hekalu hilo ambalo Yesu alikuwa ameingia pale akakuta wanafanya biashara, lilikuwa na ua wa nje, yani sehemu ile ya nje. Kwa mfano kama kanisani, ukishapanda tu zile ngazi, kuna ile sehemu ile ya juu ile ndio inaitwa ua wa nje. Ua wa nje ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote ambao sio Wayahudi pia walikuwa wanapaswa kuja pale. Na sehemu hiyo sasa walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kufanya mabadilishano ya pesa, na kama umetoka na pesa huko mtaani, ukifika pale hekaluni ili ukatoe sadaka, ulikuwa lazima uvunje zile pesa, yani uchange zile pesa upate shekeli za kwenda kutolea sadaka kule. Na baadaye pia ununue pale pale mbuzi na kondoo kwa ajili ya kutolea sadaka. Alafu sasa baadaye sehemu ya pili ilikuwa inaitwa patakatifu. Yani sasa ukishaingia kwenye ile lango la kanisa, kwenye mabenchi kama hapa, ndipo ambapo sasa watu wote wale ambao walikuwa ni Waisraeli tu ndio walikuwa wanakaa hapo. Na sehemu ya tatu ambayo palikuwa inaitwa patakatifu patakatifu, ambako huko alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Huko kulikuwa kuna ile sanduku la agano na ilikuwa imefungwa kwa kitambaa, kwa pazia. Sasa Yesu ameingia hekaluni pale akakuta watu wanafanya biashara. Ndio akafika pale akawafukuza, akawatandika, akawapiga. Nini? Kuna watu walikuwa wanafaidika na biashara chafu pale hekaluni, hasa Masadukayo. Walikuwa wanawauzia watu mbuzi kwa bei ya juu sana. Waligeuza kanisa, hekalu Mwenyezi Mungu kwa sehemu ya biashara. Na Yesu pia hata sasa hivi akija hapa kanisani kwa nyakati zetu zinazozungumza, bado ana hasira na hiyo kwamba kanisa, hekalu ni nyumba ya sala. Ukiona umegeuza nyumba ya Mwenyezi Mungu kwamba ni sehemu ya biashara, sehemu ya michango, sehemu ya mambo mbalimbali, mambo ya maharambee na vitu vya ajabu ajabu, utambue tunaichafua hekalu la Mwenyezi Mungu. Tusali sana, kwa sababu ni kipindi ambacho sasa hivi wakati mtu anavyoonekana kwamba ana mafanikio makubwa akiwa ameshika pesa, vile pia hadi watumishi wa Mwenyezi Mungu wanaweza kuingia katika kishawishi kama hicho kwamba tukageuza nyumba ya Mwenyezi Mungu kama ni sehemu ya biashara. Yesu anatuonya siku ya leo. Na sehemu nyingine pia ambayo pia Paulo amezungumza kwamba miili yetu pia ni hekalu la Roho Mtakatifu, na yenyewe imegawanyika sehemu tatu. Kuna hii sehemu ya nje, hii ndio ua wa nje ambapo mtu yote anaweza akakushika, ukashika naye mkono akakuona. Na sehemu ya pili ni nafsi, ambapo ndipo ambapo sasa baadhi ya mambo mbalimbali yakitokea katika mwili yanakuja kwenye nafsi, ambapo kwenye nafsi hapo panaitwa patakatifu. Pale hatupaswi sana kupeleka mambo ya ajabu ajabu. Na sehemu ya tatu kabisa ambayo ni ndani ndio kwenye ile moyo. Ndio maana amesema kwamba linda sana moyo wako kuliko kitu kingine chochote kile. Sasa ningependa kuweza kuzungumzia sana katika swala zima la nafsi, ambapo ni mahali patakatifu. Unaweza ukajikuta katika nafsi yako umeweka watu ambao wamekuudhi, watu ambao wamekufanyia mambo ya ajabu hujawasamehe, umeweka katika hilo eneo. Na hilo eneo kwa sababu ya utakatifu wa nafsi, unaweza kujikuta kwamba umeweka watu wakubwa wenye miili mikubwa kushinda wewe. Wakikaa ndani ya nafsi yako, utajikuta pia wale watu wanakupelekea kwanza kupata magonjwa mbalimbali ya visukari, BP na vitu mbalimbali. Sasa hapo Yesu ndipo anapozungumza kwamba unafanya biashara katika nyumba yake. Hilo ni sehemu kwenye nafsi, ni mahali ambapo pa kukutana wewe na Mwenyezi Mungu katika nafsi yako. Ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anataka kukutana na wewe, sehemu moja kuja kuongea, utulie.
Lakini humo ndani humo, ukiingia ndani ya nafsi yako unakutana na watu mbalimbali waliokuumiza. Ni sehemu ambayo Yesu anataka aingie leo hii asafishe. Hebu kabla Yesu hajaingia, hata kusafisha wewe mwenyewe, watoe, wasamehe, waachilie tu watu kama hao. Alafu geuza sasa mwili wako uweze kuwa nyumba ya sala. Usije ukageuza hata siku moja mwili wako kuweza kuwa ni sehemu ya biashara. Usije ukaweka vitu vya ajabu ajabu katika mwili wako. Kuna wengine katika miili yao utakuta wamechora vitu vya ajabu ajabu, wengine wamevaa maringi, wengine wamevaa mahirizi, wamegeuza kama ilikuwa ni sehemu ya biashara ya ushirikina. Mwenyezi Mungu leo hii nakuombea katika siku ya leo, uache vitu kama hivyo, na Mwenyezi Mungu akubariki na kulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.